Rais wa Makonde anasema chooni kuna majini wachafu,wanafanyaga nini huko chooni?
Hiyo ameisoma wapi hiyo rais wa Makonde?
Haya bwana.
Hatujaambiwa hilo kwamba majini. Wanaposema majini hiyo hapa tueleke. Ndio maana kwamba hii maana za mambo haya ndio yanapotosha na imani za watu. Nadhani watangulizi wetu maana walizowapa watu ndio zimevuruga mfumo mzima wa kuamini. Majini, neno jini ni neno la Kiarabu. Jini maana yake ni kitu chochote kisichoonekana kwa macho ndio kinaitwa jini. Hata shaitani, kitu chochote kinachoweza kuvuruga maisha ya mtu kinaitwa shaitani. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu anapoamka asubuhi ameke mara tatu, kwamba shetani hutembea tembea katika mwamba wa pua. Hapa wakati ule bakteria hakuna mipango ya bakteria, lakini tumeona kwamba kumbe kuna kuwa na wadudu moleculars unapolala usingizi. Sasa katika hewa kuna wadudu wengi tu ambao hawaonekani kwa macho, moleculars wanaitwa. Kwa hiyo wale unapokuwa umelala kwenye pua kuna nywele nywele humu zimewekwa, hazikuwekwa hivi hivi, zimewekwa kama filter. Kwa hiyo wale wadudu wakija wananasa hapa kwenye ile zile filter zile. Kwa hiyo asubuhi, na ndio maana suna ya Kiislamu unapotawadha uweke puani maji mara tatu kwa sababu ya kuondoa hizo wadudu, hizo filter unazisafisha. Sio kwamba tunatawadha tu kama jadi, hapana. Kila jambo, kila hatua ya kutawadha ina faida zake kimwili na kiroho. Kwa hiyo moja ya faida za kimwili za kuvuta maji puani ni kusafisha filter kwa ajili ya hewa na kwa hiyo kuondoa wale wadudu ambao watakuwa wamegandaganda pale kutokana na unavyopumua, unapita kwenye vumbi, unapita kwenye hali ya hewa tofauti tofauti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema shaitanu yaduru ala khaishumu, hana maana hiyo mizuka, bali wa wadudu wadogo wadogo wanaoweza kuharibu maisha wametumiwa jina la shaitani. Lakini kuna mahala ingine amesema msifanye kustanji kwa ile asulabi, hizi mifupa ya wanyama iliyokufa. Hakika katika hizo majini wanakula, wanapata vyakula. Sasa mifupa ya wanyama waliokufa mara nyingi wa bakteria ndio wanakula humo. Kwa hiyo ukitumia ile kustanji unaweza ukapata maambukizi ya magonjwa. Kwa hivyo inapoambiwa mashetani kule chooni kuna mashetani wabaya, ni kwamba chooni mara nyingi ni mahala penye uchafu. Kwa hiyo kunakuwa na bakteria wa aina fulani. Ndio maana unatakiwa ukiingia uwe umevaa viatu. Imekatazwa kabisa kwa Muislamu kuingia chooni pekupeku, ni jambo ambalo halitakiwi, kwa sababu kuna uwezekano wa kuambukizwa. Hii mambo kwa sasa hivi wala haihitaji maelezo mengi. Madaktari kila siku wanatuelimisha mtu ni afya namna gani, wadudu wanavyoweza kukaa chooni wakitoka kwenye shimo lile na kadhalika. Kwa hiyo hakuna mashetani kwa maana ya wale mashetani wa madogoli na mapungu au majini, bali ni vijidudu visivyoonekana kwa macho vinavyoweza kuleta madhara. Na hata unapoomba ile dua ya kujikinga, unaomba msaada wa Mwenyezi Mungu kwamba vijidudu hivyo visije vikakudhuru.
Naam, asante.